Tuendelee na Kurasa. Wazazi nchini wameshauriwa kujijengea utamaduni wa kuwapa maziwa watoto ili kuimarisha kiafya na kuwasaidia kuwa na afya njema. Ushauri huo umetolewa leo na diwani wa kata ya Kawe katika uzinduzi wa wiki ya unywaji maziwa iliyofanyika katika kata hiyo, ikiwa na lengo la kuhamasisha unywaji wa maziwa na umuhimu wake katika kujenga afya ya mwili.
Naomba nieleze kuwa nimefarijika, kwani hii ni hatua muhimu sana katika kuhamasisha afya zetu na kukinga miili yetu dhidi ya magonjwa. Watoto, maziwa yanakinga magonjwa mwilini. Mmesikia watoto? Na sisi wazazi, sio kwa watoto tu, mpaka sisi wazazi, maziwa yanakinga magonjwa mwilini, yanatuepusha mambo mbalimbali. Tukinywa maziwa na mifupa yetu, wanasayansi wanasema inakuwa imara au inaimarika.
Unasimama na daftari lako, begi lako, unamwewewe, unakunywa maziwa, unaenda darasani.
Tumefanya uzinduzi wa unywaji wa maziwa shuleni. Lengo ni kuhamasisha vijana wadogo kuyapenda maziwa. Tumeanza na hii shule ya Kawe B, lakini tutaendelea na shule zingine 10 ambazo ni mchanganyiko, 5 za msingi na 5 za sekondari, ili kuhamasisha.
Mwalimu,
Na hiyo uhamasishaji tunaofanya kila mwaka ili watoto wajue umuhimu na utamu pia wa maziwa, lakini pia waweze kuwakumbusha wazazi kuweka maziwa katika milo, angalau glasi zisizopungua 2, lakini ikishindikana kabisa basi glasi 1.
turudi kule darasa la kwanza, wavulana walio mbele hapa, mstari huu hapa ndio wa mbele.
Mwili mwanafunzi akili yake iweze ikawa vizuri, akue kimwili na kiafya na kiakili, inabidi apate chakula bora.
Usimsukume mwenzako, nendeni taratibu.
Chakula bora ni pamoja na maziwa. Kwa hiyo anapokula maziwa, akili yake inakuwa vizuri, anakuwa vizuri, kwa hiyo hata masomo darasani anaweza kushika kikamilifu na akafanya vizuri.